Yanga ndio chanzo baada ya kuwazuia Simba wasifanye maandalizi ya mwisho. Sasa wanaenda kuthibitisha na kitu gani? Sasa kama hawajapata majibu ya malalamiko yao, manake hawakupaswa kwenda sehemu nyingine yoyote ile, bali walipaswa kusubiri majibu ya malalamiko yao. Sababu leo mtajinasibu mashabiki wanachanga milioni 100 za kwenda kuishtaki TFF, kesi ambayo watashindwa kwa sababu hawana vithibitisho vinavyothibitisha hayo malalamiko ambayo wanalalamikia. Lakini kwenye madai ya Young Africans, kwenye alama tatu ambazo wanazitaka za bure, hapakuwepo na ukaguzi wowote ambao ulifanyika kama kiashiria cha mchezo kutakiwa kuanza. Manake hapakuwepo na ukaguzi wowote ambao ulifanyika. Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvunja kanuni kwa kumzuia Simba asiingie kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo. Kusema wale watu wawili wanachangia kuharibu mpira wa Tanzania kwa kuvunja kanuni ni uongo, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeadhibiwa mara nyingi kwa kuvunja kanuni. Yanga imeadhibiwa kwenye matukio ya kishirikina mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Waondoe tu, kwa sababu kama una kiongozi ambaye anagomea mchezo, kuna haja gani ya kuwa naye?
Yes, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi anaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Alex Ngereza akitokea TV3. Ngereza, habari yako?
Da, niko vizuri.
Mzima wewe?
Mambo mazuri.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri kabisa, hamna shida. Mishemishe zinaenda sawa.
Mji umechangamka hivi sasa. Young Africans inasemekana wameelekea kasi kudai alama zao tatu.
Sasa sijui wameenda kasi kufanya nini sielewi, kwa sababu bado hawajapewa mrejesho na bodi ya ligi na TFF. Sasa kwa nini wameenda kasi mapema ikiwa hawajapokea barua yoyote kutoka TFF au bodi ya ligi ya kile ambacho wanakilalamikia?
Ndio.
Kwa sababu ili uende kasi manake mpaka uwe hujaridhishwa na majibu ambayo umepatiwa na kile chombo ambacho kinakusimamia. Yaani ili leo timu yoyote Tanzania iende kasi, ni lazima ipeleke malalamiko yake TFF, alafu TFF ikishindwa kuwapa majibu ambayo wanayahitaji wao, wakahisi kwamba wameonewa, ndio wanaenda kasi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo ameitoa afisa habari wa bodi ya ligi, lakini pia nimemsikia Almaska na nimemsikia Steven Mguto amesema wao hawajawajibu Young Africans. Maanake kama hawajawajibu Young Africans, ina maana Yanga hawajapata majibu ya malalamiko yao ambayo walilalamika kwenda bodi ya ligi na TFF kwa ujumla. Sasa kama hawajapata majibu ya malalamiko yao, manake hawakupaswa kwenda sehemu nyingine yoyote ile, bali walipaswa kusubiri majibu ya malalamiko yao. Yakitoka kinyume na vile ambavyo wao wanataka, wanaweza kukata rufaa kwa kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS, kwenda kushtaki. Sasa wanaenda kushtaki nini wakati hawajapewa majibu? Ni swali ambalo binafsi nawajiuliza. Na binafsi najiuliza kwa sababu ukishapata majibu ndio unaweza kuwa na nguvu ya kwenda. Unajua ukifika CAS kule kwanza kuna gharama za kwenda kule ambao sio chini ya milioni 100.
Ndio.
Sio chini ya milioni 100.
Haji Sunday Manara alisema ataanzisha mchango.
Hata kama wataanzisha mchango, timu yenyewe bado inamtegemea GSM.
Yuko tayari mchango.
Sasa kwa nini michango msianzishe kutengeneza vitu vya msingi vinavyohusu club? Kwa sababu leo mtajinasibu mashabiki wanachanga milioni 100 za kwenda kuishtaki TFF, kesi ambayo watashindwa kwa sababu hawana vithibitisho vinavyothibitisha hayo malalamiko ambayo wanalalamikia. Manake kwa sababu hawana vithibitisho, ina maana hawawezi kwenda kushinda kesi. Unajua ukipeleka kesi kule CAS, na naomba hii pia niwape elimu watu wengine na viongozi pia wa Young Africans kama walikuwa hawajui. Unapopeleka malalamiko yako CAS, kwanza kwenye yale malalamiko yako yawe na viambatanisho vya ushahidi wa kile unachokilalamikia. Sasa Yanga wanataka pointi 3 za mezani. Kwenye pointi 3 ambazo wanazihitaji kwenye mchezo wa dabi ambao unapaswa kucheza tarehe 8, hapakuwepo na officials yoyote wa mchezo ambaye anafanya ukaguzi kwa ajili ya mchezo kuanza. Maanake hapakuwepo na mwamuzi wakati, hapakuwepo na force official, hapakuwepo pia na nani wale security wa mchezo, kwa maana wale security officers ambao wanapitishwa na TFF na bodi ya ligi kwa ujumla, ndio wanawapitisha wale, hawakuwepo.
Lakini pia hapakuwepo na masuala ya magari, ambulance na nini, hazikuwepo hivyo vitu. Na ili uweze kupata alama tatu ni lazima kuwepo na match commissioner, wawepo waamuzi wote, wafanye ukaguzi wa ile timu ambayo imefika na ile timu ambayo inaingia uwanjani kucheza mechi. Ukaguzi ukishafanyika, mwamuzi atapuliza filimbi, watasubiri kwa dakika 15, mwamuzi atapuliza filimbi ya kumaliza mchezo kwa sababu mpinzani hajafika, halafu yule ambaye amefika anapewa alama tatu. Sasa ikitokea yule ambaye kafika na taratibu zote za mchezo zimefuatwa na hajapewa alama tatu, ana uwezo wa kwenda kushtaki CAS kwa sababu ana vithibitisho vya kwamba mchezo ulianza na ukamalizika kwa taratibu ambazo zinatakiwa. Lakini kwenye madai ya Young Africans kwenye alama tatu ambazo wanazitaka za bure, hapakuwepo na ukaguzi wowote ambao ulifanyika kama kiashiria cha mchezo kutakiwa kuanza. Manake hapakuwepo na ukaguzi wowote ambao ulifanyika ili mchezo uweze kuanza. Sasa kwa sababu hapakuwepo na ukaguzi wowote ambao ulifanyika ili mchezo uweze kuanza, manake huo mchezo hautambuliki. Hata ukipeleka malalamiko yako, CAS haiwezi kukupa majibu kwa sababu wanajua kwamba ili mchezo uhesabiwe kwamba umechezwa ni lazima waamuzi wawepo. Sasa kama waamuzi hawapo, security nani yule security officer hayupo wa mchezo, media officer wa mchezo hayupo, maana yake huo mchezo hautambuliki, unapewaje alama tatu? Kwa hiyo ni kitu pia ambacho kimenifanya nihoji pia uelewa pia wa viongozi wa Young Africans kwenye mpira kwamba ukoje, kwa sababu vitu kama hivyo ni vitu ambavyo wao kama viongozi wa club wanapaswa kuvijua. Sasa kama kabla ya kwenda, sasa kama hawavijui kidogo inanipa mimi mashaka pia ku question kuhusiana na nafasi yao wao kama nani kama viongozi.
Kabla ya kwenda.
So issue nyingine ni malalamiko ambayo wanadai ni kwamba kuna upendeleo ambao unafanyika kwa timu zingine kwamba wanashindwa yani kwa maana ya bodi ya ligi haisimamii vizuri kanuni inavyotakiwa. Sasa hiyo wanapaswa kupeleka kwa ushahidi kwamba kanuni gani imevunjwa. Wakishathibitisha kwamba kanuni gani imevunjwa, hiyo itawasaidia CAS kutoa majibu. Lakini Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvunja kanuni kwa kumzuia Simba asiingie kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo. Maanake Yanga ndio ilikuwa timu ya kwanza kuvunja kanuni, ndio itakiwa kuwa timu ya kwanza kuhukumiwa. Yanga imewazuia vipi Simba kuja kufanya maandalizi ya mwisho ya mchezo? Kwa kutumia mabaunsa wao ambao pia wameandikwa kwenye taarifa ya Simba, wameandikwa pia kwenye taarifa ya bodi ya ligi. Manake Yanga hawana uthibitisho unaojitosheleza kwamba wao walifuata taratibu zote za mchezo. Umeelewa vizuri? Manake vurugu za mchezo za ambao au vitu ambavyo vimepelekea mchezo usichezwe, Yanga ndio chanzo, baada ya kuwazuia Simba wasifanye maandalizi ya mwisho. Sasa wanaenda kuthibitisha na kitu gani?
Unajiuliza Ngereza.
Umeelewa vizuri? Swala lingine wametuhumu baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi, Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Pale kwenye taarifa ya Yanga wamemwandika kama katibu wa bodi ya ligi. Kusema wale watu wawili wanachangia kuharibu mpira wa Tanzania kwa kuvunja kanuni ni uongo, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimeadhibiwa mara nyingi kwa kuvunja kanuni. Yanga imeadhibiwa kwenye matukio ya kishirikina mara nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Sisemi kwamba Yanga wamezidisha ushirikina, hapana, lakini wameadhibiwa mara nyingi. Kwanza nikuambie hii, kwenye mechi zote za dabi ambazo Simba kafungwa mechi 4 mfululizo ambazo kafungwa na Yanga, Yanga kaingia kwenye geti ambalo haliruhusiwi, na hizo mechi zote Yanga kapigwa faini kwa sababu ya imani za kishirikina. Maana yake ni kwamba Yanga hizo tuhuma za kwamba bodi ya ligi wanavunja kanuni inabidi wathibitishe zaidi, kwa sababu wao wameadhibiwa mara nyingi pia kwenye masuala ya ushirikina, wameadhibiwa kwenye, wameonywa kwenye kuvunja kanuni. Waliwahi kumtumia wakati wanamsajili Molin kutoka KMC, walimtambulisha kama mkurugenzi wa ufundi, lakini baadaye Molin akaonekana kwenye benchi la ufundi la Yanga.
Wa ufundi.
Bodi ya ligi iliwaonya kwamba mnavunja kanuni. Kwa nini bodi ya ligi iliwaonya? Kwa sababu walijua wanawapa kwanza onyo la kwanza, wakirudia tena watawapa nini?
Onyo la.
Adhabu na kuwapiga fine. Lakini hiyo ni ishara kwamba bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 ambayo ndio inaendesha ligi kuu inafanya kazi yake kwa ubora wa hali ya juu. Manake pia Yanga wamewadanganya wanachama wao kuwaambia kwamba Almas Kasongo pamoja na Steven Mguto wanachangia kuvunja kanuni za ligi kuu. Wamewadanganya wanachama, lakini pia hawana kithibitisho cha kwenda nacho CAS kuthibitisha kwamba bodi ya ligi inashindwa kuheshimu kanuni za ligi kuu.
Ngereza, msimamo wa Young Africans wameuweka bayana kwamba tarehe mpya ya dabi ikipangwa hawataenda kucheza. Unaliona hilo likitokea?
Yaani Yanga kwanza hii niliweke vizuri kabisa. Yanga hawana mamlaka ya kugomea mchezo. Wakigomea mchezo maana yake wameruhusu alama tatu ziende Simba. Wakigomea mchezo wameruhusu magoli matatu yaende Simba. Kama watagomea mchezo wa dhidi ya Simba, adhabu yake ni kwamba watapigwa pia faini. Watanyang'anywa kwanza alama tatu, lakini watakuwa wamekiuka maagizo ya bodi ya ligi kwa kugoma kwenda uwanjani wakati mchezo umepangwa na uchezo na hawakwenda kucheza mechi yenyewe. Kwa hiyo watatozwa faini kwa kiasi kisichopungua milioni 5 au kuondolewa kwenye ligi au kushushwa daraja. Lakini pale pale inaendelea hivi, kama ikitokea wakaendelea kugomea michezo mingine ya ligi kuu, watapokonywa alama 15 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo ni wao wenyewe kupanga ni kuchagua. Wakiamua wasiende ni faida kwa Simba na ni faida pia kwa bodi, kwa sababu si watapigwa faini. Wakipigwa faini DAT, bodi ya ligi imeingiza mtonyo, kwa hiyo maisha yataendelea na mambo mengine yataenda vizuri. Kwa hiyo Yanga lazima wapeleke timu uwanjani, na ikitokea kweli Yanga wamegoma kuto kupeleka timu uwanjani, wanachama wa Young Africans wanapaswa kuwatoa madarakani viongozi ambao wako pale, kwa sababu waliwapigia kura wenyewe. Sasa waondoe tu, kwa sababu kama una kiongozi ambaye anagomea mchezo, kuna haja gani ya kuwa naye?
Wawaondoe.
Akae pembeni tu, waje watu wengine waiongoze timu, maisha yaweze kwenda vizuri, kwa sababu lengo ni kuifanya timu iwe bora. Sasa kama wewe umevunja kanuni, umemvunjia mwenzio kanuni, halafu unagoma kupeleka timu uwanjani, maanake wewe ni kiongozi ambaye hufai. Mpira una misingi yake, inapaswa kufuatwa, na ndio maana kanuni zimetengenezwa. Kwa hiyo ni lazima kanuni zifuatwe ili mpira uweze kuchezwa vizuri. Kiongozi hatengenezi mpira, kanuni ndo zinatengeneza mpira. Kwa hiyo kanuni zinapaswa kufuatwa. Hata vilabu vina kanuni zao, na ndio maana vilabu pia vinakuwa na kamati tendaji zao za ndani.
Ndio.
Umenielewa? Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye hilo sakata kanuni zifuatwe, mwenye kustahili kuadhibiwa aadhibiwe na maisha mengine yaendelee.
Shukrani sana Ngereza.
Asante sana.